Wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida.
Ndio.
Mtume, mimi madhabahu hii nimeijua toka mwaka 2023.
Madhabahu hii.
Madhabahu hii ulipokuja Dodoma, nilisikia unakuja Dodoma, nikaja Dodoma.
Ndio.
Baada ya kuona watu kwenye TV, mimi waga najiungamanisha na mke wangu nyumbani.
Ndio.
Baada ya kuona watu wanafanyikiwa.
Nini kimetokea kwako?
Mtume, mimi nilikuwa na changamoto, nilikuwa nafanya biashara haziendi. Mimi ni mkulima, nilikuwa nalima mashamba yangu, nina eka 12.
Mashamba yako eka 12.
Eka 12.
Ulikuwa unalima?
Nilikuwa nalima. Mtume, nilikuwa napata gunia 60, 50, mwisho 70.
Kwenye eka 12.
Kwenye eka 12 hizo. Mtume, nilivyokuja Dodoma nikachukua maji na mafuta na udongo.
Ndio.
Nikaenda kuchanganya kwenye mbegu na kwenye na shamba langu, mashamba yangu yote. Mtume, mwaka huo nilivuna gunia 350.
Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi. Hizo junia zako.
Za kwangu hiyo ni mkono.
Aya.
Yes.
Nani mtenda miujiza?
Amen.
Mtume, nilipouza hizo gunia nilinunua gari mbili aina ya ice na zinafanya biashara.
Zinafanya biashara.
Ndio.
Sikilizeni nyinyi watu.
Listen,
Umelima kwa miaka mingapi unapata junia 50 60?
Zilikuwa napata 50 60 zikizidi 70.
Kwa miaka mingapi?
Kwenye eka 12.
Miaka 12. Maana yake maisha yake alikuwa anaishi maisha yasiyo yake.
He was living the life which is not his.
Watu wanakula mgongoni mwake.
People are eating behind his back.
Miaka 10 na ngapi?
How many years?
Tuchukue tu miaka 12, angekuwa anapata tu junia hizo, ananunua ice mbili. Angekuwa na ice ngapi? Ngapi? Kila mwaka ice mbili. Miaka 20 na ngapi? Miaka mingapi? 12. Ni ice ngapi? Huyu ni maskini, ni tajiri. Ndio maana nawaambia watu wengi ni matajiri ila wanafanywa maskini.
I tell you, many people are rich, but they are made poor.
Umelima mwaka huu baada ya kukomboa ardhi.
Nimelima mwaka
Ulikuwa unapata junia 360, junia 50 au 60.
nilikuwa napata gunia 50, 60 zikizidi 70 mtumishi.
Ndio 70, ndio unashangilia.
Ndio nashangilia hizo.
Umepata.
Nimepata.
Kumbe kuna watu wanakucheka wanasema hujapata, tumechukua. Sasa baada ya ukombozi wa ardhi, shamba lile lile, heka zile zile, mbegu zile zile, junia ngapi?
Ndio. Ndio. Hizo hizo, Gunia 350.
Ukitoa 50 zinabaki ngapi? Maana yake alikuwa anachukuliwa zaidi ya junia 300.
Hizo ilikuwa ni mwaka 2023.
Na 23.
2024 nilikuja hapa Kawe.
Ndio.
Nikachukua tena maji na mafuta. Sikubahatika kutoa ushuhuda siku hiyo. Nikarudi nyumbani tena.
Ndio.
Nikalima.
Ukalima tena.
Nikalima tena. Hizo hizo eka 12 hizo.
Eka 12 hizo hizo.
Nilipata gunia 380.
Anashuka anapanda. Nasema hautapungua, utaongezeka.
Mtumishi, kwenye gunia hizo nilinunua mashine za kusaga za umeme mbili.
Mbili.
Alafu na nikaweka mashine ndio hiyo hapo.
Hiyo mashine yako ziko mbili hizo.
Hiyo ya kwangu hiyo. Tulipiga na picha na mama, ila naona umezitoa tu. Hiyo hapo ingine.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio ya pili.
Ya pili.
Ingine ya tatu ni ya mafuta ya alizeti.
Ya kukamua.
Ya kukamua alizeti. Kingine mtume, nikajenga nyumba.
Na nyumba.
Na nyumba nimejenga. Huyo hapo ni mke wangu yupo.
Huyo nani? Mke wako?
Mke wangu tunaye, niko naye hapa.
Yuko wapi?
Yuko hapa.
Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Yes.
Mkono wa Bwana wetu ni wa
Ni wa
mkono wa Mungu wetu ni wa Mkono wa Baba ni wa Baraka za Mungu wetu ni za Baraka za Yesu wetu ni za Zaweza kwenda
Ni wa ajabu. Ni wa ajabu. Ni za ajabu. Ni za ajabu. mbele, zaweza kwenda nyuma, zaweza kwenda juu, zaweza kwenda chini.
kila upande,
Upande, upande wa mataifa yote.
Kila upande,
Upande, upande wa mataifa.
Amen. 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 Arise. Oh. Ona watu. Ana mashine ngapi saizi? 3. Amejenga nini kwa mwaka huu? Sasa tuache ule mwaka uliopita. Angekuwa anavuna kama alivyovuna mwaka huu, angekuwa na nyumba ngapi saizi? Na mashine ngapi?
24.
3 mara 12. 30 na ngapi?
36.
12 za alizeti tu. Huyu ni maskini, ni tajiri. Mama, umefurahi?
Nimefurahi mtume.
Na eh?
Alafu anaogopa kushuhudia. Sijui anaogopa. Tunayo viwanja Singida viwili.
Vingine ameacha kushuhudia baba. Singida mmenunua viwanja vingapi?
Viwanja viwili.
Viwili.
Ndio.
Mmenunua.
Nimenunua.
Kwa miaka yote hiyo mlikuwa hamwezi kujenga,
Tulikuwa hatuwezi mtume, kwa sababu tulikuwa hatuwezi.
kununua gari, lakini mnalima.
Tunalima. Nilikuwa naomba, unajua mtume, kuna watu wanakuja kuambiwa wewe sijui ni Freemasons, wengine wanaogopa, lakini mimi mtume nilivyojaribu, yaani nimefanyikiwa mno, nimepiga double double.
Umejaribu.
Kuna vitu vingine wala sijavisema.
Pigia Yesu makofi. Nani amewatendea?
Yesu. Ushuhuda mwingine mtume, mkesha wa tarehe 13 mwezi wa 12 tulikuwa uwanjani, sijui ilikuwa ni huku hivi, maana hapa tulikuja na binti yetu.
Ndio. Pale uwanjani. Ndio.
Yule binti ni binti wa shemeji yangu ambaye ni mdogo mdogo wa mke wangu. Anasoma mtume, alivyoanza tu kidato cha kwanza akawa anaanguka kule shuleni, anazimia mpaka masaa 6.
Ndio huyo kwenye picha.
Mtume tulikuja naye ule mkesha, akaja akachukua maji na mafuta tukampaka. Sasa nilikuwa naomba tuonane, haikuwezekana kuonana. Wakati unaomba ukasema kuna wingu limetoka mashariki, limeanzia kule nyuma, amini mtapona. Nikamwambia mtoto wangu yule, amini umepona hata usipoonana na mtume.
Ndio.
Kweli sasa tulivyoondoka tukaenda nyumbani, binti yuko shuleni na hajaanguka, amepona.
Pigia Yesu makofi. Naomba tuone yale magunia tena. Yanapendeza sana. Vipi ukiwa mkulima, si unafurahi ukiona hivyo? Yanapendeza, hayapendezi? Alikuwa anapata magunia mangapi? Sasa hivi magunia mangapi? Mpaka 180, 380. Mama, umefurahi
Tumefurahi mtume.
sana.
Tumefurahi sana mtume. Tunasema huyu mtume aishi miaka 5000 aendelee kuhudumia watu.
Mama anataka niishi miaka 5,000. 5,000. Yaani nyie wote muondoke mniache mimi hapa. Hamna. Haleluya. Na mimi nikimaliza kazi naenda kupumzika. Yaani nyie muende kula mambo mazuri mbinguni. Miaka?
Wanasema bado kazi.
Bado nini? Kuna kazi nimepewa na Mungu nikimaliza. Sana sana ikizidi sana ni miaka 100 kwenda kidogo tu. Alafu nipumzike. Si ndio? Ikisha kazi unafanya nini duniani? Nyinyi ndio mnasema bado. Haleluya. Lakini miaka 100. Alafu nyinyi mnaniambia miaka ngapi?
Miaka 5000.
5,000.
Ndio.
5,000.
5000 mtume.
Hapana. Lakini kwa nia njema ananiombea. Sema amen. Lakini bado nyinyi mkiondoka tutakutana huko. Hakikisha unaenda mbinguni.
Siku la kongamano pale tarehe 13 tuliondoka na udongo. Nikaenda nikamwaga mwaga kwenye mji, nikazunguka juu ya bati kila kitu, lakini nikaona kobe ametokea kwenye shimo, likatokea pale kobe akatokea nyumbani.
Nyumbani.
Kuna picha hapo.
Kobe anatokea.
Kobe anatokea. Amekufa, nikamwagia maji
Yaani mtumishi,
Maji na mafuta tu akafa bila kumpiga.
bila kumpiga. Nikasema hii ni nguvu ya Mungu, hutaweza.
Amen.
Yaani mtumishi, tulipotoka huku, tulipoenda tulifika, sisi kwetu ni mbali, tuliondoka hapa saa 6 ya mchana na basi tumefika saa 10 ya alfajiri. Nilipofika tu maana ulisema waisheni upako nyumbani.
Waisheni upako nyumbani.
Nilipofika kabla ya kuingia ndani nilianza kumwaga kwenye fence yangu, yani kwenye boma langu pale.
Mafuta upako.
Na mafuta na maji na udongo. Nikasema kila kitu kibaya ambaye kiko kwenye mji wangu naomba kikaonekane. Kesho yake asubuhi tulimkuta kobe, yani shimo. Yule kobe ametoka, Anatoka kwenye shimo.
Anatoka kwenye shimo.
Tukamumwagia mafuta na maji akafa hapo hapo.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoni hapa. Hebu onyesha tena yale mazao haya. Aya. Yesu